Asubuhi kwangu ni zaidi ya kupambazuka. Najua kuna mengi sana yanaongelewa juu ya hii faraja nilionayo. Mimi ni Mama Kijacho.
Kiukweli baada ya hapo sikupenda ile situation ambayo nilimwacha nayo yule msichana. Japokuwa nilimpatia pesa, ila nafsi ilinisukuma kutaka kumjua zaidi kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Na the way nilivyomuuliza straight kwamba kwa nini uko hapa, akanijibu tu njaa, na akiwa katika hali ile. Ni kitendo ambacho kilinifanya nitake kumjua zaidi. So kesho yake mapema sana niliamka na kwenda kumtembelea msichana yule ambaye jana yake nilichukua namba yake ya simu. Kwa hiyo nikaenda kumtembelea akiwa ananielekeza nyumbani kwao, nikabahatika kufika katika nyumba yao ambayo anaishi. Ni mazingira ambayo sio mabaya kwa Mtanzania, kwa Mwafrika, ni mazingira ambayo tumeyazoea ya kila siku.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya kwenda kumtembelea Aisha na nilifanikiwa kukutana naye. Nilifika mpaka nyumbani kwao. Kiukweli mazingira yalikuwa si ya kuridhisha. Ilikuwa ni nyumba ambayo chumba kina kiza. Ni sehemu ambayo kama unavyoona we mwenyewe hapo. Na ile hali aliyokuwa nayo, ukiwaza na mtoto akija wataishi vipi? Ni binti ambaye niliamini anahitaji msaada mkubwa sana. Alinielezea kuhusu maisha yake na akaniambia anaishi na bibi yake. Basi nikamsubiri bibi yake. Bibi yake alipofika na yeye niliongea naye na akanielezea kuhusu maisha yao. Kiukweli ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu.
Ni mazingira ambayo hayakuwa mabaya, ambayo labda mtu paka aseme kwamba kwa nini, lakini sikuwa nimependa kutokana na situation ambayo nayo. Yuko katika hali ile, bado anaishi mazingira yale. Kwa hiyo kuna hali ilinisukuma nitake kumsaidia zaidi. So nikaongea na mtu ambaye anaishi naye, ambaye ni bibi yake, nilimkuta pale, nikajaribu kumuuliza, kuongea naye vitu viwili vitatu kumuhusu yule binti na kuhusu wao na familia yao. Alijaribu kunielezea. Kiukweli inasikitisha sana.
Baba mtoto kanikimbia tangu na miezi 2. Sijaelewa sababu nini, ila ndio hivyo, tupo pamoja. Anachukua jukumu hili bibi yangu. Kwa sasa natamani anti anisaidie kwanza vifaa, mambo mengine atapata. Natamani kupata mtoto wa kike kwa sababu nahisi wa kiume kama atakuwa kama baba yake, kwa hiyo nitahisi kama nitamchukia fulani. Natamani nipate wa kike apate apambane kama nilivyopambana mimi mama yake.
Huyu mtoto wa dadangu. Kwa nikaamua kwa sababu mimi niko huku, kabidi niamue nimchukue nikae naye. Au sio? Si unajua maisha ya kijijini bwana. Kabidi akae huku asome nini. Sasa bahati mbaya ndo kama hivyo. Na mimi shughuli zangu nafanyaje? Nagonga mawe. Hapa nilipo nina asma. Lakini nameza vidonge naenda.
Na ukipata riziki ya debe moja wana 350. Kwa hiyo mvua wangu jua langu, ili nipate nini riziki na mjukuu wangu. Asome kama watoto wengine, ingekuwa light amejalia na uwezo nao, nataka asome mpaka hata kama wenzake wanavyojivuta vuta wanaweza kufikia form 1, form 3, form 3. Unaona? Kwa sababu akiendeleza ile maendelezo kidogo ya kusoma, labda na mimi kidogo, kwa sababu mjukuu wangu akipata mwamko na mimi nitapata nini? Mwamko. Unaona? Lakini sasa ndo bahati mbaya. Sasa sijui kwa sababu ya maisha tunavyoishi magumu, ndio maana akaamua kufanya vile, na Mungu naye ndo kamwazili, mwana mwenyewe kamkimbia. Basi tukarudi hali yetu ile ile. Nilikuwa sijui kama mjamzito, isipokuwa tu kuna wazee wenzangu wananiambia, wewe vipi mjukuu wako uko kweli hivi? Unaona? Sasa mtu asema mimi si kweli. Haya, kakaa tukapima pima, kweli mjamzito. Hapo sielewi sasa kama alikuwa na miezi mingapi, lakini tu nilivyoambiwa vile ana ujauzito ndo siku hii. Si unajua tena vijana wetu wa sasa hivi ukaulizia wanakuwa kali. Unaelewa? Sasa na mimi kabakia na nani tu. Basi naenda Maweni narudi, naenda Maweni narudi. Naendelea maisha yetu mpaka hivi leo. Sasa nikimfuatilia yule, sasa huku naye hela kula, na mimi ndo nakimbilia kule ili nipate nigonge gonge, ili nirudi na uji tupate kula na mwenzangu. Sasa nitapozunguka kule sinachelewa huko. Tajitahidi hivyo hivyo kadiri ya uwezo wangu. Nitachokuwa nacho. Nitaenda kusikitika na mimi huko. Kama wakuweza kunisaidia watanisaidia. Kwa umri huu nilokuwa nao sasa nifanyeje? Mwenyezi Mungu kashanijalia, sasa nitakataa? Siwezi kukataa. Sasa umelima shamba umefanya nini? Uvune. Kwa hiyo na mimi sina jinsi. Nikipata mjukuu nitajitahidi, nitampa hata uwezekano kama hivyo, nitaenda kuponda mawe. Nikipata bibi 500, haya kanunua vifungu vya mchicha hapo, uzunguke zunguke tupate kula, tusaidiane. Tabeba mtoto wake taenda kuna nini? Atazunguka na tenge lake la nyanya au machungwa, mradi maisha yanakwenda. Mimi msemi wangu wanisaidie tu pa kukaa, kwa sababu njia ya kula sikatai, kwa sababu mimi bado na nguvu zangu naweza nikaa, siwezi kulala na njaa, lakini pa kulala.
Baada ya kusukumwa na kitu hicho, ndio maana nikasema nataka nitwende mimi na wewe katika safari hii. Natamani nifanye kitu ambacho kitafungua mwanga kwa watu wa design kama hii. Mimi binafsi sina uwezo wa kusema naweza nikasaidia watu wengi kiasi hicho, even kwa mawazo, kwa vitendo, hata kwa mali. Lakini tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kitaenda kusambaa kwa kila mmoja ambaye ana hali hii kule alipo na kikamsaidia yeye au akajua jinsi ya kufanya. So baada ya pale niliamua kutoka na kuenda kutafuta watu ambao wako katika hali tofauti tofauti za maisha, ikiwa wako katika hali ya ujauzito au nini tunatakiwa tufanye watu ambao tuko kwenye hali hii na kuna matatizo mawili matatu ambayo yanatokea. Tunasaidiana vipi? Tunaweza kuelekezana vipi? Tunaweza kuwakabili vipi? Yaani na vitu vingi tofauti tofauti, lakini vyote vinaenda kutokana na wenye hali hii, kila mtu na hitaji lake au kila mtu na sehemu ambayo amekwama. Mimi nadhani ni wakati wa mimi na wewe ambaye una hali kama yangu kusaidiana. So natamani from now tukutane, tuanze kuona kwamba tunafanyaje. Yeah.